America, na pia khandi sikhunebirira wefwe khaba. Muli balamu? Olwarire ni wi? Mwesi mulwarire? Aba Nyasaye mbao muli mudwariro. Nga noli mudwariro kata olwarire, ila rero. Ili khwichurisanie amakhuwa kobulamu. Khwakhechane lwa rero, khwichurisanie nde kata okhaba nde bindu bifwana bitie, amalwaye niko kabimalanga. Sakira emiaka nemiaka, lazima khubechanga nde engira yokhwahakikisha mbu nolwarire, onacha musibitali, Nyasaye, daktari nakhutiba, ne Nyasaye niye owonianga. Kwa hivyo, khudakha khuba nde mkutano mwimbikiti muno, khusirindire Deputy Governor, abo atari khungira, cho mkutano mwimbikiti muno, wacha mbe kweli khuchire emberi. Now, Professor, we are here today to basically talk about issues of medical insurance cover. We acknowledge that you can fall sick anytime. We acknowledge and we know, however well resourced you are, however rich you are, probably not many people are capable of paying for medical cover from their own personal resources. And that's why we must always resort to some kind of medical cover where we get paid whenever we fall sick. In this country, we have had some form of a social medical cover for many years. We started National Health Insurance Fund. When this new government came in place, they decided to change the same and go to Social Hospital Insurance Fund. And the Hospital Insurance Fund is a segregated process. You pay according to your ability. You pay premium per month according to your ability. So for us, as an office, through NGCDF Fund, we have made a decision, which we have always done before, to pay for a few. But today we have decided, since we are transiting to the new system, to come and congregate here and let the promoters or the owners of the new system probably answer a few questions here and there. Kwa hivyo, kwa siku ya leo, mimi sitakuwa, tasimamia tu hiki kitengo ili tuhakikishe kuwa tumeendelea mbele, tuulize maswali, tupate majibu. Panapo lolote lile ambalo tunataka kujua, tuhakikishe kuwa tumepata hayo majibu. Kwa hivyo nikianzia, Bwana DCC, before you came, I was having engagement, sijui wameenda wapi. Wanajiita Mayumba Kumi. Kwa sababu khandi Mayumba Kumi bayumbire babwero. Mayumba Kumi, community policing volunteers, I want to call them volunteers because the system is not in place. They said they have some issues. Walikuwa na maneno kidogo, walikuwa wanataka kueleza, uone vile unaweza wasaidia, unaweza ungana pamoja, kwa sababu unajua mwaka jana na miaka kidogo ambayo imepita, hapa Samia kulikuwa na utovu wa usalama, lakini tumefanya bidii. Nataka kushukuru kwa ofisi yako na ofisi ya OCPD, tumefanya, tumedhibiti, tuko sawa wakati huu. Tuko sawa, tumejaribu wakati huu, lakini nataka kulegeza kamba. Ndio maana huyu msimamizi wao mmoja aliposikia kuna ghafla hapa na niliwaambia utakuja, alisema tumpatie dakika 2, akupatie maneno kadha wa kadha ili tusaidie kupangilia tukienda mbele. Karibu boss.
Habari yenu nyinyi wote, wakubwa wale wamefika mahali hapa na wote ambao wamehudhuria mambo ya SHA, ninawashukuru. Nataka kuongea mambo ya insecurity in Samia sub-county, hasa Nanaa Ward. Kuna kitu inaitwa clustering. Nanaa Ward tumefanya clustering, every 10 homestead ziko na head in Nanaa Ward. Na hii yote imefanyika kwa uwezo wa chief wa area, sub chief na rigurus.
Tukiongeza hapo, tulikuwa tumeshajadiliana na ACC, pia tukaongea na OCS, wakatupatia go ahead. At the end of the day, tumepunguza insecurity, imefika 60%. Ile kitu imebaki ni civic education ambayo tunahitaji tupate njia vile tunaweza kuanza kufundisha wazazi. Lakini Samia Sub-County iko na wards nne. Kwa hivyo tungelikuwa tunataka kuomba kama tunaweza kupilot mambo ya nyumba kumi kwa hii Samia Sub-County mzima, because wale heads wakikaa na community zile nyumba wamesimamia, wataweza kufikisha hata ujumbe wa government kwa njia rahisi. Na pia tumesimamiwa na kikundi inaitwa Busia Beyond Crime, BCC. Hao ndio wafadhili na wamehakikisha Kwanana Ward iko na sub-locations 10, na each sub-location tumefundisha TOTs wawili wawili. Very soon tunaenda kutrain wale heads ambao wanasimamia Samia Sub-County. Kwa hivyo nataka kushukuru mheshimiwa pamoja na ofisi ya serikali, hasa ACC, kwa kutupatia nafasi ya kuweza kufanya hayo. I request kindly, kama ingeliwezekana tuweze Senana, nini, nyumba kumi iweze kuenda all round Samia Sub-County so that we can address their issues in a very simple way. Finally, nyumba kumi ndio wale watu ambao wana address issues zile ziko so touchy. Crime inaanza na watoto wetu, na tukiuliza hapa wazazi, umekaa na watoto wako wale wako above 16, 17 years, ukakula nao supper? Watakwambia hatujakaa nao. Kwa hivyo jambo lile lilioko, tunahitaji pia tupate civic education. May God bless you.
Asante sana, asante sana for being public spirited kwa mambo ya usalama.